Na nitakwenda kwa haraka sana. Alafu Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24. Naomba nikupe maandiko matatu kwa wakati mmoja. Alafu nitasoma na kisha nitafundisha kile Bwana alichonipa. Mungu amenipa somo kwa ajili ya kanisa, hasa kuelekea siku hizi za mwisho. Kwa hiyo sikiliza sana somo hili. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Mengine tutakuwa tunarukaruka. Alafu Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24. Alafu Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi 1:1 mpaka 8. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 nasoma kuanzia mstari wa 6 katika jina la Yesu. Wakumbushe ndugu mambo haya. Anaposema ndugu manake ni ndugu katika Kristo, manake ni kanisa. Wakumbushe ndugu mambo haya, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Bali hadithi za kizee, sema baada yangu mimi, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae. Rudia tena peke yako. Ufanya nini? Uzikatae. Na hapo juu anasema uwe mzoefu. Uwe mzoefu. Mzoefu maana yake kitu ambacho unakifanya mara kwa mara. Ili ukizoee kitu lazima unakirudia, unakirudia, una repeat. Amen. Haya, nitaendelea mwenyewe. Nawe tena anarudia, ujizoeze kupata utauwa. Utauwa manake ni godliness, tabia ya kiungu, tabia ya kimungu. Sema tabia ya kimungu. Jizoeze. Anasema tena jizoeze. Uwe mzoefu, alafu hapa anasema ujizoeze. Haleluya. Narudia. Nawe ujizoeze kupata utauwa, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo. Mazoezi ya nguvu za mwili sio kwamba ni mabaya, kwa faa nini? Kidogo. Lakini utauwa, yani tabia ya kiungu, hufaa kwa mambo yote. Yani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwepo baadaye. Faida yake ni kubwa kiasi kwamba inaathiri, inaleta matokeo katika ulimwengu huu wa sasa na mpaka milele, mpaka kule milele. Umenielewa? Kujizoeza, kufanya mazoezi ili ujenge tabia ya kiungu, character. Amen. Mtu akikuona anasema, huyu kama huyu anafanana na si babake, sio fulani, huyu sio mtoto wa fulani, kwa kuwa anafanana. Kwa hiyo watu wakikuona watakuona, wataniona, watasema hawa wana tabia ya Kristo, wanafanya kama Kristo, wananena kama Kristo. Hata wakikaa pamoja wasengenyi, wakikaa pamoja wanamtukuza Mungu. Maneno wanaoongea yamekolea munyu, yanajenga, yanatia moyo, yanainua, hayavunji. Tuko pamoja. Mwambie mwenzako, jenga tabia ya kiungu katika maisha yako. Haleluya. Kanisa sasa hivi litapoteza mwelekeo kama litakimbilia vitu ambavyo Mungu hakuviweka kama kipaumbele. Nikwambie kweli, Yesu anakuja kuchukua kanisa, bibi harusi aliyevaa kitani safi, mwenye aliye ambaye amezaa matunda. Mti ule ambao hukuzaa matunda, Yesu alipotaka kuukata akaombwa, akaambiwa, naomba uwache ngaa mwaka huu, tupalilie, tumwagilie maji, tuone yamkini utazaa matunda. Tuko pamoja? Jenga tabia ya uungu, fanya mazoezi ya kujenga tabia ya kimungu katika maisha yako, ufikie katika kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Watu wakikuona wanamsoma Yesu katika maisha yako. Nikwambie kweli, yamkini wanaweza kaokoka bila hata kushuhudiwa kwa yale matendo yako, kwa mwenendo wako, kwa maneno yako.
Unakumbuka alikuwa mhubiri gani alisema hapa, sijui alikuwa mzee Mahona au nani, katika walimu wanaofundisha hapa vizuri sana. Akasema wakati Petro alipokuwa sasa Yesu amekamatwa na Petro anaogopa, wanakimbia, wametoroka, alipoenda kuota moto na wale Wayunani wale wa mataifa, akiota moto pale, katika kuzungumza kwake, huyu hata lugha yake, hata kusema kwake, hata kaka yake inafanana na wanafunzi wa Yesu. Si unakumbuka? Mwambie mwenzako, jenga tabia ya uungu, fanya mazoezi ya mara kwa mara. Nitaendelea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anasema hivi, tasoma mstari wa 6. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Uyaagize na kuyafundisha. Sasa leo nataka kufundisha kwa kifupi sana, kujenga tabia, character, tabia ya uungu katika maisha yako. Na hapa mtumishi wa Mungu au Roho wa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu amefananisha mtu anayefanya mazoezi. Nilikuwa nasikiliza huyu bondia ambaye ameshinda, ni Uingereza wala hakuwa anajulikana, lakini sasa hivi amejulikana dunia nzima. Alipoulizwa siri yako ilikuwa nini, maana alilalamika hata kupata nauli ya kwenda, kupata vitambulisho, alipata shida sana. Akaomba bunge kwamba angalieni watu wenye vipaji mwasaidie jamani, kuuze vipaji. Ni kama alijipeleka mwenyewe, hakuwa anajulikana kabisa. Sasa amemshinda yule Mwingereza na amepanda chati, amejulikana ulimwenguni mote. Alipoulizwa siri yako ilikuwa ni, alisema nini? Mazoezi. Alisema mazoezi. Nilikuwa nafanya mazoezi bila kukata tamaa, nafanya mazoezi. Amen. Mwambie mwenzako, fanya mazoezi ya kumfanana Mungu. Fanya mazoezi ya kujenga tabia ya kiungu. Amen. Tuko pamoja. Hilo litakuimarisha, hilo litakuepusha, hilo litakuweka katika mahali ambapo utapata kibali kwa Bwana. Twende katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24. Kwa sababu muda, nataka maandiko haya uyapate vizuri. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 pale. Haleluya. Na mstari wa 24. Kuna mambo ambayo tumeambia tujiepushe, tujiepushe nayo. Tujiepushe nayo. Umeshapata Wakorintho wa kwanza? Umepata? Kabla sijasoma naomba nitazame. Amesema hivi, jiepushe na nini? Hadithi za nini? Hadithi za kizee. Miaka ile, karne ile ilikuwa inaheshimu sana wamama wazee. Wamama wazee walikuwa na kauli kubwa, walikuwa na nguvu ya kusema, walikuwa kama watawala. Ukisoma Agano la Kale, enzi za wafalme, Mfalme Ahab alipochaguliwa kuwa mfalme na mke wake akiwa Yezebel, kila mfalme alipokuwa akichaguliwa, na mama yake alikuwa fulani, na mama yake alikuwa fulani. Wamama wa malikia walikuwa na sauti kubwa, walikuwa na nguvu ya kutawala kama utawala wa chuma. Umenielewa? Sasa enzi hizi za Wayunani, wamama wazee walikuwa na kauli, wakisema ni kauli ya mwisho, kama vile mtawala. Sasa angalia, ili uelewe kwamba uepuke hadithi za kizee zisizokuwa za kidini, zisizojenga tabia uungu. Mnaonaga hizi baluni wakati wa harusi, unapuliza, unaifunga vizuri, unaziweka, unaziweka, baadaye unakuta kama ikufungwa vizuri inapungua nini? Upepo kidogo tu, kidogo tu, Baada ya siku tatu unakuta imebaki kama nyonyo au kama nini au kama embe, si ndio kweli jamani? Kama embe, si ndio? Dogo tu, lakini ilikuwa imejaa. Niliwahi kusafiri safari ndefu, tulikuwa tunakwenda Mloka. Mloka ni kama uelekea Kibiti, kama Mtwara, lakini unapinda pale Kibiti, unaingia ndani, unaenda hifadhi ya wanyama Selous. Tulienda kufungua kazi ya Mungu kule. Hamna kanisa lolote, ni wapagani wote, wanaabudu miungu, wanaabudu uchawi, yani wanaabudu miti. Ni eneo ambalo lilikuwa limejaa giza, giza, giza. Sasa tulipokuwa tukienda, wakawa wanatushambulia njiani. Sisi hatukujua, tulijisikia tukunena kwa lugha na kuomba, kumbe njiani upepo unatoka. Umetokea wapi? Valve haina shida, hakuna pancha, lakini upepo tairi zote hamna, na huwezi kwenda. Sasa kuna mambo anayosema hivi, tusipojiepusha nayo yataondoa tabia ya uungu. Ile tabia ya uungu itakuwa inaondoka, utakuwa umedhoofika, unafanywa mdhaifu. Umenielewa? Ni kama kuni. Kuni wakati unachochea, maana Biblia inasema pia tuchochee karama, tuchochee tabia ya uungu. Haleluya. Na kuni ukiweka kavu ukachochea moto ndio unazidi kuwaka. Na kama unaivisha basi ule moto unakuwa mkali na utatenda kazi. Lakini ukianza kuweka kuni mbichi, ukachanganya mbichi zikawa nyingi zaidi, nini kinatokea? Ni moshi tu, unaanza kuzimika. Kwa hiyo kuna mambo amesema tujiepushe nayo, tusikae. Hebu soma pale kabla hujaenda Korinto, naomba utende tena Zaburi. Twende kwanza Zaburi. Zaburi ya kwanza, mstari wa kwanza na kuendelea, utaelewa. Utaelewa hizi hadithi na nitakufikisha hapo alipokuwa akifafanua. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Neno la Mungu ndio limepata nafasi kwake ili kujenga tabia ya uungu. Umenielewa? Sio baraza la wenye mizaha, sio vikundi vijiweni, vikao ambavyo havijengi, badala yake vinabomoa na kuiondoa tabia ya kiungu. Tulikuwa kijana mmoja wakati tukiwa Kinondoni, kijana msomi, Mungu amembariki, ameokoka, na alikuwa amesimama vizuri sana, ameleta wengi kwa Yesu. Lakini akawa anapenda sana kwenye zile stand ambazo wanauza magazeti, anapenda kwenda kukaa pale, anasoma kila gazeti. Sio dhambi kusoma gazeti, mpaka ile magazeti yanaitwa udaku na nini na mambo mengine. Wakati hizi simu za mkononi ndio zilikuwa zinaanza kuja, hazijaja hizi ambazo siku hizi zina za Android na kadhalika. Sasa katika kujizoesha kukaa pale, akapenda sana vile vikao kwamba akishasoma gazeti moja, kwa sababu hanunui, wanakaa wanasoma alafu wanajadili. Ikawa kama vikao vya kisiasa, baadaye vikao sio vya kisiasa, pakawa vijana wanaongea wanajadiliana, karibu wapigane. Akajizoesha pale, kila akitoka kazini anafika pale, hafiki nyumbani kwanza, pale ndio kituo chake. Baadaye alikuja kukwisha kiroho kabisa, kaingia mpaka kwenye upagani, anaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Nini kilimharibu? Nini kiliondoa tabia uungu? Kukaa katika hadithi za kizee zisizokuwa za kidini, zisizojenga. Wanasoma hili, mwanamke huyu kafanywa hivi na kadhalika, zile hadithi za kwenye magazeti. Kaingia huko wanajadili, lakini haikumjenga. Na tulimwonya, tulikaa naye vizuri, tukajaribu kumshauri, akawa sikii, anasema ni uchaguzi wangu. Ni kweli ni uamuzi wako, lakini matokeo pia yatakuwa ni ya kwako. Biblia inasema kila mtu atavuna atakachopanda. Sasa hapa Biblia inasema ujiepushe na hadithi za kizee, na baadaye utazielewa vizuri.
Baraza la wenye mizaha, mazungumzo. Biblia inasema msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu nini? Inaondoa character, inaondoa, ni kama inakuvua nguo. Yale mazungumzo mabaya yanaharibu, yanamfanya Roho Mtakatifu anahuzunika, yanaondoa tabia ya uungu, mpaka wanasema na huyu naye ni mlokole. Kuna vijana walioana baada ya kuwa tumewapa mafundisho miaka ya nyuma huko tukiwa kijijini, lakini kijana alikuwa mbishi sana, bishi, ukimfundisha kitu yeye anajua, yeye anajua. Tukajaribu sana kumsaidia. Sasa kama mchungaji huwezi kumbadilisha mtu kwa nguvu, unachofanya kusugua magoti na kumwombea na kuendelea kutafuta kumsaidia. Yule kijana kwa msomi, Mungu amembariki, ana elimu yake. Basi kafika mahali kapata mchumba, ndoa ikafungwa nzuri kabisa. Sasa baada ya honeymoon wameingia katika nyumba yao. Haikuchukua wiki moja wako honeymoon, wiki ya pili wako ndani, ni vurugu, ni vurugu. Ni kitu kidogo tu kilitokea, kidogo tu. Mazungumzo yao hayakuwa ya kujenga. Wanamsema huyu, akitoka wanamsema huyu, akitoka, yaani kila mmoja kwao ni mbaya. Wana roho inaitwa criticism. Unasemaje wapendwa? Kukosoa tu, yaani kila mtu wao anakosa, kila mtu anakosa, hakuna yeyote ambaye ni safi kwao. Sasa kumbe hawakujua kwamba hiyo inatoa nafasi kwa ibilisi katika maisha yao. Katokea ile wiki wametoka honeymoon, wameingia katika nyumba yao, wamekaa wiki moja, ni ya pili hiyo. Ile wiki ya pili, siku ya saba, kumbe mke wake alikuwa anaumwa. Sasa ameamka asubuhi anataka awahi kazini, akamwambia mama, kaniandalie chai. Akamwambia mimi naumwa, siwezi, nenda wewe. Akamwambia najibu hivyo, wewe ni mke wangu, utatii, mimi ndiye kichwa. Amba kama ni kichwa, si kichwa kiende chenyewe, mimi naumwa. Akamwambia najibu hivyo, kampiga teke. Mke kupigwa teke kitandani, naye kainuka, kakimbia, kaleta frying pan, kashughulika naye. Unipiga teke mimi, hunijui mimi nani? Ulinitoa wapi? Vikaanza pu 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 pu. Watu wanasikia vitu vinapaa huko. Majirani wanauliza nini? Kuja kufungua mlango, sufuria imetoka nje. Kidogo iwapate. He! Kidogo mama anaruka na kanga. Anatoka nje. Nusu uchi. Watu wakasema Mungu wangu na walokole. Muulize mwenzako na walokole. Mwambie jenga tabia ya Kristo. Epuka hadithi zisizojenga. Epuka mabaraza ya wenye mizaha. Nimalizie hapo. Haleluya. Sema Yesu ni Bwana. Amen. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Unatafakari nini? Neno la Mungu usiku na mchana, sio WhatsApp, sio YouTube na vitu vingine. Naye atakuwa, angalia matokeo yake sasa, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanya nini? Ndio pale anasema utauwa una faida, una faida kubwa kwa ulimwengu wa sasa na ule ujao, mpaka kule mbinguni. Kumbuka maisha unaishi hapa yanakuandalia kule. Ni kweli kabisa, tumepewa miaka hii michache ya kuishi hapa kutengeneza yale ya milele. Amen. Tuko pamoja. Twende tena kwenye mstari mwingine. Twende pale, nataka uone hadithi hizi. Twende kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17. Wakorintho nitakuja kusoma tu. Matendo ya Mitume sura ya 17, nakaribia kumaliza. Mstari wa 16 mpaka 21. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 16 mpaka 21. Sasa Paulo mtume alikuwa ametoka kuhubiri huko na huko. Walikuwa Paulo na Sila, na sasa wanakutana na watu wa aina ya ajabu. Nasoma kuanzia mstari wa 16. Umepata eh?
Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi miji ile ilivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliotoka naye sokoni kila siku, na baadhi ya Waepikureo na Wastoike wenye ujuzi wakatamani wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuuzi huyu anasema nini? Wengine wakasema, anaonekana kama anatangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. Wakamshika wakamchukua mpaka Areopago, wakisema, je, twaweza kujua maana elimu hii mpya unayoinena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo hayo. Kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi ya neno lolote bila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Hao walikuwa kama wanasiasa. Yaani waona kazi nyingi ni kukaa kupiga story tu. Wamseme huyu, waseme kuna nini geni bwana? Jambo gani jipya la kusengenya? Au jambo gani jipya la kuzungumzia? Habari gani mpya? Paulo mtume akatumia nafasi kuihubiri Injili. Sasa hawa ndio waliokuwa wakikaa, kazi yao ni hadithi za kizee, hadithi za mambo yasiyojenga, mambo yasiyobariki. Biblia inasema yoyote lililo jema, lolote lenye staha, lolote lenye kufaa, lolote lenye kujenga, ukiwapo wema woyote, hayo muyatende, hayo muyanene. Tumeelewana? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Vitu ambavyo vinaharibu tabia ya uungu na havijengi, vinaondoa ile sura ya Kristo. Maana Biblia inasema mvaeni Kristo Yesu. Tukivua utu wa kale, tukivua matendo ya mwili na kumvaa Kristo. Amen. Mojawapo, mazungumzo mabaya, mabaraza ya wenye mizaha inaua kabisa karakta na kutopata nafasi na neno la Mungu. Tunapokosa nafasi, maana ametoa formula, kanuni ambayo hiyo kila ukiitumia itakuwa hivyo. Ulitafakari neno la Mungu usiku na mchana. Amen. Ulisome, uwe mtendaji wa neno. Kuendelea kwako kutakuwa dhahiri. Watu wote watajua unayo faida ya utauwa sasa katika ule utauwa na tabia. Tabia ya Mungu itakuwa inajengeka kwako. Kwa nini huyu amesoma? Hem, njoo. Huyu amekwenda amesoma. Amesoma amepata shahada ya kwanza. Mwanasayansi akasoma, ni mtafiti wa mambo ya kemikali. Akasoma, akasoma, akachukua mpaka PhD. Sasa amefuzu, maanake amesomea kile kitu. Anakuja anaitwa dokta, maanake aliyefuzu katika somo lile, katika fani ile, si ndio jamani? Kafikia kiwango cha juu, sasa anaweza ile fani. Sasa na wewe ukisoma neno la Mungu utafikia kwenye kiwango cha kufanana na baba yako na Yesu Kristo. Piga makofi kwa Bwana. Asante dokta. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 9. Ile ndio kwamba tusome. Naomba nikupe maandiko mawili tunapoendelea kumalizia. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24, halafu pia Wakolosai 3:1 mpaka 4. Wakolosai 3:1 mpaka 4. Na Wakorinto wa kwanza, aliyepata Wakorinto naomba asome. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24. Njoo usome hapa. Vijana mpo? Asante.
Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24, Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa wao washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Rudia tena, sikiliza vizuri.
Je, Hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Hey. Piga mbio katika kujenga tabia ya Kristo. Jizoeshe, fanya mazoezi, soma neno, omba, pata nafasi na Mungu mara kwa mara mpaka inakuwa tabia. Yaani kuna watu inaitwa addiction. Yaani ile tabia amejizoesha. Nilikuwa na mtoto wa rafiki yangu, ni kijana ana akili ya kipekee, lakini ile akili imeharibiwa na kwamba anacheza zile video game. Akianza yule michezo ya video kwenye video haachi, anaweza kaanza sasa hivi mpaka usiku saa 6. Ni break tu ya kwenda kunywa chai au kupata mkate au sausage, akirudi ni ile video game. Yaani imemloga, imemkaa, hawezi kuacha, imeshakuwa addiction. Tabia ambayo amejizoesha, amejizoesha na kuacha anashindwa. Kama mtu anavyojizoesha kuvuta sigara anashindwa kuacha. Anajizoesha kuvuta bangi anashindwa kuacha. Sasa tabia tunayoambia sisi tuipalilie, tujizoeshe mpaka ukisikia kwamba umekosa maombi unasema kuna kitu gani nimepungukiwa leo? Sijaomba, sijapata nafasi na Baba yangu wa mbinguni. Haleluya. Sijapata nafasi na neno lake. Lakini addiction kubwa imekuwa ni hizi simu za kisasa. Na kitu ambacho adui ametumia ni kuondoa, kuhakikisha anaondoa kidogo kidogo. Kama nilivyosema, upepo unaondoka kidogo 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 kidogo, mwishoni kinabaki kama tairi hazina upepo, gari haiwezi kwenda. Tumeelewana wapendwa? Sasa hapa anazungumza, anasema tupige mbio kama watu ambao tutakaopata. Piga mbio namna hiyo, kwa sababu utauwa una faida katika ulimwengu wa sasa. Una ahadi za Mungu za kukulinda na kuinua na kupigania sasa na kule katika ulimwengu ujao. Kwa piga mbio kama mtu utakayepata thawabu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Baba yangu wa mbinguni. Yeye ashindaye nitaandika jina langu jipya katika moyo wake au katika jiwe jipya asilolijua mtu. Yaani ziko baraka nyingi. Naomba sana jitahidi we na mimi tujenge tabia ya Kristo na tuondoe sasa, tuepuke, tuvue vile vitu ambavyo havijengi, vinaharibu, vinazima. Msimzimishe roho. Kwa hiyo vinazima ule moto, vinaondoa ile tabia, vinafanya wengine hata wasimuelewe Kristo. Kwa sababu tuliwahi kukaa mahali, nilikwenda, ilikuwa kwenye msiba. Nilipokwenda pale, wateule wa Mungu walikuwepo, kwa na mchungaji Kinyamagoa na mchungaji mwingine. Ule msiba ulikuwa wa mteule wa Mungu, Bwana alikuwa amemchukua. Tulipomaliza ule msiba na tukawa tumehubiri na watu wakawa wameokoka, mmoja waliookoka akaniambia, kama usingehubiri hilo neno likaniingia kwa namna ambayo Roho wa Mungu alinisaidia, nisingeokoka. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu kuna mahali nilikuwa nimekaa, washirika wa kanisa walikuwa wanasema hivi na hivi na hivi. Mazungumzo yao yalinifanya nikaona kama hawa wanafanana na sisi tusiookoka na mazungumzo yao ndio haya, basi kuokoka hakuna. Tumeelewana wapendwa? Mwambie mwenzako jenga tabia ya Kristo. Andiko la kumalizia Wakolosai 3:1-4. Na inawezekana kabisa kujenga. Naomba mwingine aje asome Wakolosai 3 sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Au yule aliyesoma, karibu. Asante.
Wakolosai 3 mstari wa kwanza mpaka 4. Biblia inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Asante sana. Pigeni makofi, msomaji mzuri. Mungu akubariki sana. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, manake mmeokoka. Ninyi sisi tuliookoka.
Tafuteni yani yaliyo juu. Yatafuteni yaliyo juu. Utayapataje? Kwenye neno la Mungu. Pia kwenye fellowship, ibada za maeneo, huko nako tunafundishana. Somo la wanafunzi, tunakaa hapa Bible study, tunaendelea kujengwa. Na wewe binafsi unajenga uhusiano wako na Mungu, unapata nafasi binafsi ili ujengwe. Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali hujijenga nafsi yake. Kuomba pia kwa lugha ya Roho Mtakatifu kuna kujenga utu wa ndani. Jizoeshe. Sasa wengi tunaacha, tunaona nanena lugha, lugha gani hii? Ni ya Mungu, ni ya mbinguni. Tena ni lugha ya supernatural, divine, ni ya kipekee mno. Na Roho wa Mungu anajua kuomba kuliko wewe. Kwa hiyo ni vizuri ukamruhusu akaomba kupitia wewe. Mwambie mwenzako ujae Roho, uombe kwa Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa, njoo tuone. Waone wazee, waambie sijajazwa, nahitaji kujazwa. Atakuombea binafsi, atakuita kule Sunday school, atakuombea. Au mimi nitakuita hapa, nitakuombea. Utajazwa, ni haki yako, ni ahadi ya Mungu Baba kupitia Yesu Kristo kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo anasema yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yapi? Yaliyo, sio yaliyo katika nchi. Sasa adui ameleta vitu ambavyo vinaondoa hiyo. Kama yule kijana ambaye in fact kidogo achanganyikiwa apeleke hospitali ya ward ya vichaa, kwa sababu alikuwa addicted ile video game, video game, video game. Sasa utaangalia vitu vinavyotokea sasa hivi na mfumo wote wa news media, taarifa habari, taarifa kwenye YouTube, taarifa kwenye Instagram, taarifa sio dhambi, lakini ndivyo vina drain, vinaondoa kabisa. Unakuta mpaka uwepo wa Mungu haupo, mtu unakuwa mkavu, una mzigo tena hata wenye dhambi. Unakuja, nilishangaa siku moja nitatoa shuhuda mbili. Siku moja walitokea vijana kwa sababu kibaka aliiba, akamwibia binti fulani begi. Sasa wakatokea watu wenye hasira wakaanza kumpiga, na mwingine akaleta mafuta ya taa, wanasema sasa mwaga, wanatafuta kiberiti. Aliyeleta kiberiti mtu aliyeokoka. Baada ya kukiwasha kile kiberiti wakamwambia, lakini wewe si mlokole? Yaani ndio wanamgeuka sasa. Ni aibu. Baada ya kuona huruma, huyu anafia dhambini, wala haendi mbinguni, hana ushuhuda. Ni kitu gani? Umenielewa? Mwambie mwenzako wala usimpe ibilisi nafasi. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Simama pale ulipo.